Meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob na mwanaharakati Godlisten Malisa wameripoti kituo cha polisi cha Oysterbay ambako mkuu wa upelelezi mkoa wa kipolisi Kinondoni amewapeleka ofisi za kanda maalum ya Dar es Salaam. Jacob na Malisa jana Aprili 24 mwaka 2024 walipokea wito wa kuhitajika kituo cha Oysterbay ikiwa ni utekelezaji wa agizo la kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro aliyetangaza kuwasaka wakahojiwe kwa tuhuma za kutenda kosa la kulihusisha jeshi la polisi na kifo cha Albert Mushi. Kifo cha Mushi maarufu kama Baba G kimeibuka na utata, ndugu akieleza alipotea tangu Aprili 10 mwaka 2024 akiwa na afya njema akitokea kazini Kariakoo. Kamanda Muliro alisema kifo chake kilitokea Aprili 11, 2024 kutokana na ajali ya barabarani baada ya kugongwa eneo la taa za kuongozea magari Buguruni alipokuwa akivuka eneo hilo la Kimboka kuelekea Chama. Mwili wa Mushi ulipatikana Aprili 21, 2024 katika mochwari ya hospitali ya rufaa ya polisi Kilwa Road, uliotambuliwa na ndugu zake. Jacob na Malisa waliambatana na wakili wao Hekima Mwasipu na watu wengine wakiingia kituo cha polisi Oysterbay saa 6:30 mchana na kuelekea moja kwa moja hadi ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa Kinondoni. Wengine waliokuwa katika msafara huo ni pamoja na Martin Masese, Hopsi Kamanga, Noel Shao na Nasiri Balozi. Baada ya kuingia katika ofisi hiyo, walikutana na ofisa mmoja wa kitengo hicho aliyewaeleza anayetakiwa kuwahoji ametoka kidogo, hivyo wanatakiwa kumsubiri. Baadaye ofisa huyo aliwapeleka chumba cha kupumzika ili kumsubiri mkuu huyo aliyetakiwa kuwahoji. Mkuu huyo aliwasili saa 8:02 mchana. Jacob aliwatambulisha wenzake kabla ya ofisa huyo kujitambulisha kwao. Wakiwa katika chumba hicho walifanya mazungumzo huku ofisa huyo akiwapongeza kwa kuitikia wito wa kufika kwenye kituo hicho. Baada ya simu ya ofisa huyo kuita na kupokewa, alipomaliza mazungumzo aliwaambia wanatakiwa kwenda kituo kikuu cha polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Boniface na wenzake wakaondoka kwenda katika kituo hicho. Mimi ni Ezekia Mtere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Naitwa Wakili Hekima Mwasipu. Tumekuja hapa kituo cha polisi cha Kati, ofisi za ZCO, ambapo nilimleta Boniface Jacob pamoja na Godlisten Malisa ambao walitakiwa kuripoti katika jeshi la polisi leo hii ofisi za ZCO. Kwa bahati nzuri wameripoti, tumeingia kule ndani na tuhuma zao ni mbili. Tuhuma ya kwanza ni tuhuma inahusu uchochezi kinyume na kifungu namba 16 cha sheria ya makosa ya kimtandao na kifungu namba 55 cha sheria ya makosa ya jinai. Tuhuma hizo zinahusu uchochezi pamoja na kusababisha taharuki kwenye jamii, ambapo wanasema kwamba Boniface Jacob na Godlisten Malisa walichapisha kwenye mitandao ya kijamii tuhuma za kwamba jeshi la polisi linaua raia. Sasa tuhuma hizo kwa matokeo yake au moja kwa moja kwa mujibu wa jeshi la polisi kwamba tuhuma hizo zinachochea jamii dhidi ya jeshi la polisi. Sasa wameambiwa wapeleke simu zao au waweze kusalenda simu zao. Kwa bahati mbaya simu ya Godlisten Malisa iko Moshi na simu ya Boniface Jacob iko nyumbani kwake Msakuzi. Sasa jeshi la polisi limesema kwamba Godlisten Malisa watasafiri naye kwenda Moshi kwa ajili ya kufuata hiyo simu ambayo inasemekana itumika kuweza kuchapisha hizo habari, na simu ya Boniface Jacob vile vile wataifuata nyumbani kwake Msakuzi Mbezi. Sasa kwa sasa wataendelea kuwashikilia mpaka simu ilivyo itakapopatikana. Hayo ndio yaliyojiri kwa siku ya leo. Sasa simu itachukuliwa kwa utaratibu wa upekuaji. Kuna taratibu za upekuzi. Kwa hiyo atahusika mjumbe wa serikali mtaa pamoja na mashahidi wengine kama polisi wataona inafaa vile vile.
Kwa hiyo wataenda Moshi ili wakachukua simu ya Godlisten Malisa, vile vile wataenda kwa Boniface Jacob wakaweze kuchukua simu yake ambayo iko nyumbani kwake. Then baada ya hapo ndio watarudishwa kituo cha polisi cha Kati kwa ajili ya kuweza kuchukuliwa maelezo. Naam.
Kwa nini kinafuata baada?
Sasa kinachofuata baada ya hapa, kwa mujibu wa maelezo ya ZCO mwenyewe, ni kwamba wanaondoka usiku huu kwenda kuchukua simu ya Godlisten Malisa Moshi, na timu nyingine inaenda nyumbani kwa Boniface Jacob kwa ajili ya kumpekua na kuchukua hiyo simu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.